Adhiambo. Kaimu katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Hassan Omar amesema kwamba kutimuliwa kwa Cleophas Malala kunaashiria mwanzo mpya wa usimamizi wa chama hicho. Walinda usalama na wafuasi wa chama hicho walishika doria na kuzuia kundi la vijana kutoingia katika ofisi kuu za chama hicho. Seth Olale na taarifa kamili.
Saa chache baada ya baraza kuu la chama cha UDA kutoa uamuzi wa kumwondoa aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala, usalama uliimarishwa katika ofisi kuu za chama hicho. Maafisa wa usalama kutoka vituo mbalimbali vya polisi waliwasili tayari wamejihami. Na saa chache baadaye wafuasi wa chama hicho waliwasili wakiwa wamejihami kwa vijiti kufuatia ripoti kwamba wafuasi wa Malala walitarajiwa kuingia hapa. Dakika chache baadaye kundi hili la vijana liliwasili kwa pikipiki, lakini halikuruhusiwa kukaribia makao makuu ya chama cha UDA na kulazimika kuondoka. Vitengo zaidi vya walinda usalama viliendelea kuwasili huku barabara za kuelekea katika makao hayo zikifungwa. Aidha, ni wafanyikazi tu wa chama hicho walioruhusiwa kuingia ofisini baada ya kukaguliwa vilivyo. Ilipotimia saa 5, Hassan Omar aliyeteuliwa na baraza kuu la chama hicho kuwa kaimu katibu mkuu aliwasili na kupokelewa na wafuasi wa chama. Omar akisema kwamba kutimuliwa kwa Cleophas Malala kunaashiria mwanzo mpya wa usimamizi wa chama hicho.
Ilikuwa ni muhimu tubadilishe gea kidogo. Hatuna shida na yule aliyotoka, tunamtakia kheri. Tunamwambia wachane na kuyumbayumba na kuleta tetesi. Yeye aliletwa kwa hewa na pia ametolewa kwa hewa.
Kaimu katibu mkuu huyo akipuuza hatua ya Malala kuelekea mahakamani kuidhinisha usimamizi wake kama katibu mkuu wa chama hicho.
So I think we were just cutting off a small nuisance, not that he has any real ability to unsettle this party. He's a friend and we have no issues with him.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa waanzishi wa chama hicho Joe Khalende, ambaye hivi majuzi alijiapisha kuwa katibu mkuu wa chama hicho, ameunga mkono uamuzi wa baraza kuu wa chama hicho wa kumtimua Malala, akitaka marekebisho ya usimamizi wa chama hicho yakiwemo ukaguzi wa utumizi wa fedha na usajili wa wafanyikazi katika chama hicho. Kazi haijakuwa kazi kwa chama tawala cha UDA kufuatia migogoro ya uongozi, lakini kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu Hassan Omar, kuanzia leo kazi ni kazi kwa chama hiki ambacho kinawania kuendeleza ubabe wake katika serikali kuu na vilevile bungeni. Seth Olale, runinga ya Citizen katika makao makuu ya UDA.